Bana, ile kesi ya klabu ya Manchester City bado inaendelea bwana, na tayari wamekwisha kata rufaa na kuifikisha kwenye mahakama ya kimichezo duniani, Court of Arbitration for Sports CAS, na rufaa hiyo bwana itaanza kusikilizwa mwezi huu huu Juni. Sasa nao story kumuhusu kocha wa timu ya taifa ya Ubelgiji, lakini pia inamuhusu pia kiungo wa klabu ya Manchester City Kevin De Bruyne. Bwana, Union of European Football Association ilitoa tamko ya kwamba imewafungia klabu ya Manchester City kushiriki michuano ya ligi kuu ya mabingwa barani Ulaya UEFA Champions League kwa misimu miwili mfululizo, lakini pia walipigwa faini ya paundi milioni 24.9 ambayo ni zaidi ya bilioni 74 za Kitanzania. Lakini pia zilikuwa zinasambaa stories kwamba huenda kama Manchester City kesi yao haitosikilizwa na wataweza kufungiwa na kesi yao itaidhinishwa baada ya kukata rufaa, basi kuna uwezekano mkubwa sana wa nyota huyu wa klabu ya Man City, lakini pia ni raia wa Ubelgiji ambaye ni Kevin De Bruyne anaweza kuondoka kwenye klabu hiyo, kwa sababu pia kushiriki Champions League kuna pesa ambayo kwenye mshahara wake, kwenye vipengele vya mshahara inaongezeka. Kwa hiyo hiyo pesa hataweza kuipata tena kwa sababu klabu ya Man City imefungiwa Champions League. Hiyo ndio ilikuwa inasemekana hivyo. Lakini pia kocha wa timu ya taifa ya Ubelgiji Roberto Martinez ametanabaisha ya kuwa huenda nyota huyo akaondoka kweli kama kesi ya Man City itaweza kuidhinishwa na kufungiwa kwa misimu miwili mfululizo, basi Kevin De Bruyne huenda akaondoka na asiendelee kuitumikia klabu ya Manchester City. Lakini kama kesi hiyo ikisikilizwa na mahakama ya kimichezo CAS na kugundulika kuwa labda hawakuwa na kosa, basi klabu ya Manchester City ikiruhusiwa kushiriki Champions League, Kevin De Bruyne ataendelea kuitumikia klabu ya Man City na ile pesa yake ya mshahara ataichukua kama ilivyo. Lakini ikitokea hawajashiriki, basi kwenye pesa ya mshahara kuna hela pale itapungua kwa sababu hawataweza kushiriki Champions League. Hiyo ni kauli ambayo ameizungumza kocha wa timu ya taifa ya Ubelgiji ambaye anamfundisha Kevin De Bruyne kitaifa taifa zaidi, kizalendo zaidi, ndio ametanabaisha hayo kwamba Kevin De Bruyne huenda akaondoka kama kesi ya Man City inaweza kuidhinishwa. Lakini pia kuna vilabu ambavyo vinamhitaji huyu mwamba kama Real Madrid, Barcelona ni pia klabu ambayo ilikuwa inatajwa kumsajili Kevin De Bruyne. Kwa hiyo kuna asilimia kubwa sana kama akihitaji kuondoka kweli na klabu ya Man City ikishindwa kumshawishi kiungo huyu ambaye sasa hivi anaonekana kuwa bora duniani, kuna uwezekano mkubwa sana wa Real Madrid kuweka dau nono na kuhakikisha kwamba wanamnasa Kevin De Bruyne. Drop your comment hapo mwanamichezo, uniambie ni sahihi kwake kuondoka au asikilizie misimu miwili sio mingi. Basi niambie hapo kwenye uwanja wa comment. Mimi naitwa Eid Mula. Asante sana kwa wewe ambaye umesha subscribe. Kama bado, hakikisha unafanya hivyo uweze kuwa wa kwanza kupata story yoyote ile ambayo tutakuwa tumekusogezea. We out yo.